Naitwa Elizabeth Paulo Luhende. Mimi nimezaliwa Kahama Shinyanga. Nimezaliwa Kahama Shinyanga, lakini sijakulia huko. Baba yangu aliachana na mama yangu. Sijajua aliachana kwa matatizo gani, kwa sababu sijawahi kukaa na baba yangu nikamuuliza kwa nini aliachana na baba na mama yangu. Alivyoachana na mama yangu, baba alibahatika kupata mwanamke mwingine wa Nyilamba. Kwa baada ya kubahatika baba kupata mwanamke mwingine, kwa yule baba akaja akatuchukua akatupeleka kwa mama yetu mwingine mlezi, anakaa Singida kwa Nyilamba huko, japokuwa mimi kijiji kusema kweli hicho kijiji sikujua kiko kinaitwa kijiji gani. Tumekaa, nimekaa pale mpaka nimekuwa, baba akabahatika katika kutafuta tafuta, baba akafanikiwa, akajenga nyumba. Kwa sababu baba baada ya kumuoa huyo mama yangu alikuwa hana pa kumpeleka. Alikuwa anakaa hapo hapo babangu kwa mama yake na huyo mamangu mlezi. Kwa hiyo amekaa pale mpaka akabahatika kujenga nyumba yake babangu, akamchukua mamangu ambaye ni mlezi, tukaenda tukaishi. Hicho kijiji kilikuwa kinaitwa kijiji cha Aidom huko. Haya, ndio baba akajenga, tumekaa, nimeshakuwa nishajitambua tena. Mamangu mlezi akawa amepata ujauzito, akaenda nyumbani kwao kujifungua. Sasa hicho kipindi baba kashajiingiza kwenye masuala ya kunywa pombe. Baada ya kuondoka mama kwenda kujifungua, sasa baba akawa anakunywa pombe, pombe yeye na pombe, sisi anatuacha pale. Kwa hiyo mimi ndo mkubwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Musa, kwa jina la kikwetu hasa anaitwa Gogadi. Haya, ndo hivyo mimi kwa kuwa ndo nilikuwa mkubwa, kwa hiyo pale baba akitoka akituacha, ndo sijui kupika, nachukua sufuria, nakoroga uji tu pale tunapata kunywa. Kiukweli maisha yalikuwa magumu kidogo upande wetu, mpaka sasa nimekuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, baba baada ya kujiendeleza kwenye swala ya kunywa pombe, akaja akafikia hatua akaiuza nyumba. Baada ya kuuza nyumba, afu vile vile baba yetu alikuwa anatutesa kwa sana, ilikuwa ni mtu wa akirudi kalewa, ni mtu wa kutupiga, ni mtu wa kutupiga. Mdogo wangu kidogo ni mjasiri sana, hicho siku akasema, dadangu, twende tutoroke, twende nyumbani ambaye ni kwa mama yetu mlezi. Tukafanikiwa siku kutoka na mdogo wangu, lakini hatukufika popote, tulichoka, tukabidi turudi nyumbani. Tuendelea kuvumilia yale maisha, baba alikuwa anatuacha na njaa, tunaenda kwa majirani, tunaenda tunaomba kula tunapewa. Ndio hivyo maisha tuliopitia ndo kama hivyo. Ndo mama baada ya kujifungua akabahatika kurudi, alivyorudi ndo hivyo akakuta.